Chama. Rai yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda. Lakini sambamba na hilo, tumemwambia waziri wa ardhi, nyumba na makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao, wanayo mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya wizara ya ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wanamitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua.
Kama mtu amepewa hati juu ya hati
Waliotoa hati wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Tunachotamani kuona kama chama ni kwamba kila mtu anafanya kazi yake pasipo kumwonea mtu mwingine, kama ambavyo katiba yetu katika sura ya kwanza ya utangulizi ile ibara ya 3 imetoa mwongozo namna gani bora ya kushughulika na shabaha iliyowekwa pale na waasisi wetu katika kuunda chama hiki cha Mapinduzi wakati wanaunganisha tano SP, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kutetea na kupigania haki na kutokomeza kila aina ya dhuluma na unyanyasaji kati ya mtu na mtu au taasisi na mtu au taasisi na taasisi. Na wazee wakaweka malengo mapana zaidi ya kuungana na wana mapinduzi wote duniani kuhakikisha kwamba haki inakuwa ndio msingi wa utawala. Kwa katika ile eneo ambalo si kwenye ziara yetu tumepita, tumeona ya kwamba waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, kazi anayoifanya inabidi iungwe mkono na wafanyakazi wote na wale ambao wamekuwa chanzo cha hiyo migogoro nao wachukuliwe hatua
za kinidhamu kwa mujibu wa utaratibu wa kiutumishi. Kuhama tu sio tatizo, sio jawabu. Tumeenda kwa mfano pale Iringa, tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20.
Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za kiutumishi zinataka akae isizidi miaka 4, hawa watu wanajenga mitandao, na hata tulipomsimamisha kwenye mikutano yetu, kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika wizara ya ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu wanavyohangaika. Kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana
nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anawataka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, sheria yetu ya ardhi
imeweka bayana, lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi Kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa Wizara ya Ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kupima na kuhakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi ili tuweze kuondoa pia migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sambamba na hilo, kati ya taasisi za hifadhi zilizoko chini ya wizara yetu ya maliasili, kati ya tawala za serikali chini ya wizara ya local government wanaohusika na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia na kuweza kuyalinda maeneo ya wazi yaliyoweza kuainishwa katika sheria yetu kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndugu zanguni, nimesema hili eneo kwa sababu ni eneo nyinyi nyote mliokuwa kwenye ziara na Watanzania wote mliliona. Hata tumefika mahala tumekuta watu wamepigwa mapanga kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Tumefika mahala tumekuta watu wamechomewa nyumba kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Kwa ni wizara muhimu na nyeti yenye kuleta taswira chanya, tukiendelea kuunganisha nguvu ya kumtetea na kumlinda hasa yule ambaye ametambulika kisheria na amewekewa utaratibu wa kulindiwa haki zake. Lakini katika eneo la pili ambalo tumeliona pia ni mwendelezo tu wa dhuluma. Ziko dhuluma nyingi za kibiashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi ni kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu. Na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali, kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana maana yake ni mazingira mtu anayatengeneza ya kuaminika. Nikuta kesi moja sehemu moja, miongoni mwa kesi nyingi, amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, mfanya biashara anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, afu baada ya pale ikapotea yule mtu. Anaanza kufuatilia, anaambiwa haya, hela yako tunaitambua, deni lako tunaitambua, deni lako tunaitambua. Mwisho wa siku hata zile nyaraka alizokuwa nazo zinaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kwamba aliwauzia, nafikiri kwa ni pale Njombe, amewauzia, wakamuomba basi tunaomba nyaraka zako tukuandalie malipo. Alipowapa zile nyaraka wakapotea na nyaraka. Sasa hana nyaraka na wale watu wameshachukua ule mzigo si miaka mingapi. Nyinyi wenyewe mashahidi, tumeenda Songea tumekuta kesi ya wananchi wanadai zaidi ya bilioni 7. Wameuza mahindi. Mtu kanunua mahindi kawalipa, kanunua mahindi kawalipa, baada ya pale kapotea. Wanahangaika wampate wapi, na ni wananchi wengi. Idadi inazidi hata watu 10,000. Kwa hizo kesi pia zipo. Na sisi mngepata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, chukueni ilani yetu hii, ilani 2020-25, mwende kwenye ukurasa wa 160. 160 kuanzia 161, ile sura ya 6, utaona utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Mkisoma hapa mtapata kila kitu, kwa sababu wakati mwingine wanasema huyu Makonda anafanya kwa amri ya nani, mbona anafanya kila kitu? Tujisomee tu kitabu hiki, kwa sababu huu ndio mkataba tulioingia kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi, na sisi mlipotupa ridhaa tukaunda serikali. Kwa hiyo mengi tunayoyafanya yamejikita hapa. Mtaona mpaka miundo ya mahakama na ahadi ya Chama cha Mapinduzi Na kuhakikisha inaboresha na kubadilisha, kuuisha, kutengeneza sheria ili kuhakikisha kuna utawala bora, utawala wa sheria sambamba na kutatua kero za wananchi. Lakini jambo la tatu, watu wanasikilizwa kero zao. Tatizo tulilonalo sio kusikiliza kero za wananchi. Tatizo tulilonalo ni viongozi kutokutatua kero za wananchi. Kusikiliza sio tatizo. Tatizo tulilonalo ni kutokutatua kero za wananchi. Na ndio maana kila ukienda mahala utaambiwa ya kwamba nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani. Wananchi wamejikuta wana idadi ya watu au wana idadi ya viongozi waliowapelekea kero zao, lakini viongozi hao hawakuwahi kutatua kero zao, jambo ambalo limetufanya kwa kweli tumejikuta tuna mambo mengi hapa penyewe makao makuu Lumumba, Dodoma. Ofisi yetu inapokea watu wengi sana kwa siku, wanafika 100 mpaka 200, na wote ukiwasikiliza anakuambia nimeenda kwa fulani, nimeenda, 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 amesema nini? Hakuna jibu alilopata. Kwa maelekezo ya chama, kila aliye na nafasi, kila aliye na nafasi ana wajibu wa kutatua changamoto aliyopelekewa na mwananchi, na afahamu ile ofisi sio yake, ni ya umma. Kutokutatua changamoto za wananchi endelea
Kulimbikiza matatizo na kuwafanya wananchi wachukie serikali yao au chama chao
wakati wewe ni mwakilishi katika nafasi hiyo. Na ndio maana siku zote nasema, fikiria kwenye hiyo ofisi Daktari Samia angekuwekea kamera kukuangalia muda unaokaa ofisini, namna unavyowasikiliza wananchi, mambo unayoyatatua katika hilo eneo. Na ndio maana tumemwandikia waziri wetu wa nyumba na makazi ya kwamba ifikie hatua hata maafisa ardhi wapime wametatua migogoro mingapi kwa muda gani, lakini pia wanakuwa proactive kwa kiwango gani. Sio unamkuta mtu yuko pale kwenye sekta ya ardhi ndio afisa ardhi ndio kamishna, hashughuliki na jambo lolote lile, hana utatuzi wa jambo lolote lile, na ukimkuta ana